Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo, hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Yeah. Eh? Western hoye! Munasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western, tujenge mabarabara, nimalize hii airport iko hapa, nimalize stadium, nimalize hospitali, niunganishe stima, nipange biashara, hii Shirikiana isonge mbele. Hebu nione wale wanasema tuendelee namna hiyo. Saa zingine wanakejeli hawa ndugu zangu, wanasema oh, hakuna kitu wamefanya. Mimi nataka niwaeleze yale ambayo yanatendeka Western Kenya hayajawahi kutendeka wakati mwingine. Affordable housing yenye inaendelea hapa, hii Western Kenya counties tano tumeweka bilioni 100 ya housing, ya affordable, ya markets na ya hostels. Hapa katika hii university yetu hii, Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels ya vijana wa hapa Kakamega, hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Nyinyi ndio wenye hii SACCO, muitumie vizuri, iwasaidie kwa biashara, iwasaidie kwa kilimo, iwasaidie kwa maisha. Na mimi nataka niwahakikishie upande wa serikali tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba vile zingine zote zimefaulu, na hii ya Shirikiana pia itafaulu. Ndugu yangu Mheshimiwa Oparanya ameniuliza ya kwamba ni join hii Shirikiana niwe member, si ndio? Na mimi nitakuwa member leo. Yes. Ndio mtu akijaribu kuharibu pesa yetu, hata na mimi nitakuwa hapo. Tukutane na yeye mundu khu mundu, ama namna gani? Si ndio? So, na mimi nataka, sikizeni, sio lazima ukuwe na pesa nyingi, sio lazima uwe na pesa kidogo ndio uweze kuweka hazina. Ni lazima tu uwe na maono na uwe na mipango mizuri. Hiyo pesa itakuja kukusaidia. Kwa hivyo, nawasihi nawaomba ya kwamba tutembee safari hii pamoja, na kila mmoja wetu ajue ya kwamba anaingia kwa SACCO ndio aweze kuweka saving yake, kukopa kama anahitaji usaidizi, na vile vile kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya.